Naona sasa saa ya kwenda nyumbani imekamilika, tumpashe mizigo, meli tuliyo nayo imeng'oa nanga, tayari safari ya kwenda juu mbinguni. Safari nayo ya matata na shida, jameni, meli yetu inatupwa tupwa, mawimbi ya bahari ni makubwa sana, naona tupo karibu kuvuka ngambo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe, haleluya, haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tumekwenda kupewa neno hili ili tuweze kulifikisha kwa wapendwa ambao tunachangia safari ya kwenda mbinguni. Bwana sifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana ametaka leo tuweze kulipokea neno hili ambalo hata na mimi sikulitarajia kwamba linaweza kunijia, lakini kwa sababu ya huruma ya Kristo na pendo analotupenda kanisa la Mungu, ameona ni vema aje kutukengeusha na kutukumbusha, aje atuambie zile siri tusizozijua, yale mambo tusiyo yakumbuka na kuyafanyia kazi. Basi Mungu atubariki sana. Nilipokuwa katika usingizi, nimesikia hii sauti ya Bwana ikiniongoza na kuniambia ya kwamba niambie watakatifu wa Mungu, tuweni macho, tuwe macho, tusilale, tusizembeye. Basi neno ambalo nilipewa tutakwenda kuliangalia ili tuweze kulisoma, tusikie linasema namna gani, na ikiwa muda utaturuhusu tutakwenda kuyasema kwa namna tuliweza kuyaambiwa. Lakini kabla hatujasoma, hatujayazungumuza, acha basi kwanza tuweze kusoma kitabu hiki cha Esta sura ya 5, tutaanzia kumstari wa 3 hadi 8. Neno la Mungu linasema hivi: Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. 5. Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayo waandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Amen, amen. Bwana tubariki sana. Amen, amen. Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie. Haya maneno ambayo nimekwenda kuyasoma, ninakwenda kuwafikishia watakatifu wa Mungu, ambayo Bwana amependezwa kwamba kwetu atupitishie kama vyombo vyake, kama envelope, ili tuweze kuwa vinywa vya Mungu, tuweze kuyafikisha. Ndiyo maana na sisi hatuwezi kuwa wakatazi kwa kumfikishia Mungu mesaji yake. Katika usiku huo niliweza kupewa hili neno, nikasikia kwamba nifikishe haya maneno kwa wana wa Mungu, nayo ni haya, eti kwamba wababa ambao wanaitwa wababa wameshindwa, wababa wengi wameshindwa na kuchukulia familia zao. Nirudi tena, wababa wengi wameibwa zamu na kuonekana kwamba wameshindwa kutimiza shurti za Biblia. Na moja wao ni hili ambalo nimepewa. Nikaambiwa kwamba wababa wengi wameonekana machoni pa Mungu hawafanyi kama vile Biblia imekwenda kutuambia. Kweli Mungu atuhurumie sana. Haya maneno yamenitisha. Nikasikia kwamba kuna wababa ambao wameingilia kwa njia ya kuwateta wake zao. Na huku neno la Mungu linasema ya kwamba aseme mfalme akamuuliza mke wake, akamuuliza Esta, ni nini haja yako utafanyiziwa? Na neno lingine ambalo nimepewa, nikaambiwa kwamba Yesu alikuja kulifia kanisa. Na huo ni mfano halisi ambao Yesu aliweza kutupatia sisi wana wa Mungu. Aseme kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa, vivyo hivyo mwanamume na ampende mke wake. Bwana tuhurumie sana. Hakika nimesikia haya mambo yamenipatia kusisimuka katika nafsi yangu, maana sikuyatarajia kwamba yanaweza kupitia kwangu. Mimi kama mama sikuwazia kwamba Mungu anaweza kupitisha mesaje kama na hii kwangu, lakini utukufu mrudi Mungu, maana kila kiumbe Mungu anaweza kukipitia. Nikikataa mimi, anaweza kupitia kwa mwingine, na sina budi ya kuweza kukataa. Ya kwamba wababa wengi kuliko wawe protection ya wake zao, wamekwenda kuwa kama vile wanawasaliti na kuwapeana nje. Nikasikia ya kwamba katika hiyo sauti iliyoniambia aseme, wababa, wababa, murudi kwa nafasi yenu na kila mtu achunge nafasi yake. Nimeanza na wababa kwa sababu wameanza kuniambia kuhusu wababa, na ndipo nyuma waliniambia kuhusu wamama, na nitakwenda kuzungumuza kama vile nilivyoambiwa kuhusu kwa ngambo mbili. Nikasikia ya kwamba Yesu hawezi akachukua hata sekonde moja na kwenda kulitangaza kanisa ambalo lilifia, akaenda kulitangaza kwa adui, wala akaenda kulisema nje, wala akalisema vibaya. Na huo huo mfano akaniambia ya kwamba wababa wakikaa, kuna wababa, baadhi ya wababa ambao wanakaa, akiulizwa mambo ya mkewe anazungumuza kama yule siyo mke wake. Akizungumzia habari kuhusu mke ambaye anaishi naye, anamzungumza vibaya sana, vibaya. Lakini aseme mfano ambao nitawaambia, muangalie mfano katika Biblia mahali Yesu ametuambia ya kwamba alivyopenda kanisa akauchukua uhai wake akajitoa ili kulifanya lile kanisa kuwa safi, akajitoa uhai kwa ajili ya kulinunua kanisa. Na kwa hiyo hakuna hata siku wala sekonde ambayo Bwana Yesu Kristo anaweza kuzungumza vibaya kuhusu kanisa. Hata kama kanisa linaweza kukosea kiasi gani, huwa Yesu anatustiri na kututetea. Huwa Yesu anatulilia. Huwa Yesu anatufunika, anatufunikia aibu. Hata kama kanisa huwa tunafikia wakati tunashindwa, aseme Bwana Yesu ni aibu nyingi huwa anatufunikia na kutuficha. Kumbe ikiwa kama analitetea kanisa ambalo alilipenda akalifananisha na mwanamke, jinsi atakavyopendwa na mumewe, jinsi atakavyohifadhiwa na mumewe, aseme huo ni mfano tosha. Ukijikuta kama hauko katika hili neno, piga magoti mwambie Mungu akusamehe. Maana hilo linaweza kutuma usiingie kwenye lango la mbingu. Aseme haja za wamama wengi hazitimizwi kama vile Biblia inazungumza. Mungu atusamehe sana. Aseme kama huyu mfalme aliweza kuuliza mke wake haja yako ni nini, lakini mke wake hakumwambia kwa ile wakati. Kuna mke ambaye anataka kwanza abembelezwe, na ndiyo maana Yesu alichukua mfano wa kanisa, na yeye alijua namna alitununua, alijua namna alikuja kutufia, alijitoa, namna anavyotubembeleza kanisa. Ni kiwango kikubwa ambacho Yesu anatubembeleza kanisa. Tukijiingiza kwenye matope, anatubembeleza, anatulilia machoni pa Mungu, anatuombea msamaha, yaani anatukusanya kusanya. Vivyo hivyo ndivyo wa baba munastahili kufanyia wa mama. Ndivyo nimesikia na ndivyo niko ninazungumuza. Alafu aseme huyu mwanamke ambaye ni Esta, ambaye aliweza kuambiwa haja yake ni nini. Je, una wakati wa kujua haja ya mke wako? Una wakati wa kujua kwamba hapa mke wangu anahitaji hili na lile? Kama vile Kristo anavyokesha kujua kanisa langu linahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, kanisa langu linahitaji moto, kanisa langu linahitaji uvuvio. Ndivyo hivyo baba anapashwa kujua mama ana haja gani. Mungu atubariki sana. Kwa mafupi ni hayo ya kwamba Bwana anataka aone hayo mambo yanafanyiwa kazi. Hakuleta huo mfano kama Kristo kufia kanisa, hivyo ndivyo mume naye alipende au mpende mkewe. Aseme hakuna mtu anaweza kuchukia mwili wake. Na amesema kwamba mme na mke ni kitu kimoja, wamefanyika kuwa mwili mmoja. Lakini sivyo yuko anaona katika wa baba, sivyo alitarajia, namna alivyotarajia sivyo yuko anaona. Yuko anakutana vitu viko tofauti. Bwana tubariki kwa neno hilo. Amen. Ninaenda kwa upande wa wamama. Nikaambiwa kwamba enyi wamama, sisi wamama, maana na mimi nimo ndani kama mwanamke. Aseme wamama wengi wamelegeza magoti yao sana sana sana. Enyi wamama, inukeni ili kwamba tuweze kukumbuka kupiga magoti tumuite Yesu, ili kwamba balaa ambayo shetani ameingiza iweze kutoweka. Aseme wamama wengi wameregeza magoti yao, hawataki kumkaribia Mungu, wameregeza magoti sana. Lakini katika kuregeza kwetu magoti kumemufungulia adui kuingia na kuatake ngambo ya wakina baba.
Lakini tukisimama na kuikalisha magoti yetu chini, tukimuita Jehova, aseme naye atatuitikia. Badala ya kumuita Jehova, badala ya wamama kupiga magoti na kukaza magoti yasilegee, wengi wamekimbilia mitishamba. Lakini hilo silo jibu. Mungu atupatie akili na Mungu atupatie busara na hekima ya kujua kujenga nyumba zetu. Maana kila mmoja ataulizwa kazi ambayo amepewa. Mama hataulizwa kazi ya baba na baba hataulizwa kazi ya mama. Aseme kila mmoja atatoa ripoti ya kazi aliyoipewa bila kuangalia à gauche à droite. Kila mtu ataleta ripoti ya kazi aliyopewa. Mama alipewa kutii, baba alipewa kupenda. Baba, nakusihi, umepewa mzigo mzito sana. Yaani kupenda ndiko kulianza, ndipo kanisa likakuja kutii. Alianza kwanza Yesu kujitoa kwa sababu ya upendo, na ndipo kanisa likaombwa kutii. Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa haya maneno. Wamama na wasihi, tusiende kwa waganga, tutaumia zaidi kuliko na jinsi tunavyoumia. Wamama, tusiende kwa mitishamba. Enyi wamama, kazeni magoti, pigeni magoti chini, tumlilie Mungu na Mungu atatukumbuka. Enyi wa baba, kumbukeni kutimiza sheria ambayo Mungu aliwapatia. Wapendeni wake zenu, watimizieni haja zao. Hamani angekutana Mordekai hana pendo, angeweza kumsaliti mkewe na taifa la kwao mke, na jamaa lote lingeangamia. Lakini kwa sababu huyu mama alijua pa kukimbilia mara kwanza, alikimbilia kumagoti, akafanya siku kadhaa akiwa anamlilia Mungu. Na ndiyo maana Mungu kamtangulia kwa mfalme Ahasuero, akamtangulia kule na utukufu wake, akaenda kinyume cha sheria. Aseme angalia mwanamke namna Vashti alipandisha kiburi akafukuzwa. Sasa kwa nini tusijiswali, kwa nini Esta alienda kinyume cha sheria, lakini akapewa mkono mzuri kwa mfalme? Je, wale watu waliosema tumfukuze huyu Vashti ambaye anafanya kiburi asije akafundisha wamama wengine, je, hawakuwepo? Walikuwepo. Kwa nini hawakuchukua hatua na kusema ya kwamba huyu mwanamke naye Esta ambaye amekuja kuingia kinyume cha sheria, kwa nini tusimfukuze naye? Angefukuzwa. Lakini ikiwa kama alipata kibali, ni kwa sababu aliinamisha magoti yake chini, ni kwa sababu alipiga magoti mbele ya yote. Alipiga magoti na akajua hapa ninaenda kinyume cha taratibu. Lakini kwa sababu alitanguliza magoti wa mama, ndiyo maana Mungu alimfunika kwa utukufu wake, akaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, akaenda na akapata kibali kwa mume wake. Na hakuna mtu aliyesimama na kusema amekuja kinyume cha sheria, amekuja kinyume cha taratibu. Kumbe sasa sababu hakukuja kwa muda mwafaka, tuweze kumuondoa mwanamke huyu. Siri kubwa alipata kibali ni kwa sababu alitoka kwenye magoti. Mungu atusaidie wamama ili tuweze kurudi kwenye magoti zaidi zaidi, kama vile Esta alipiga magoti akaenda kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, akapata na kibali na akapewa haja yake na Mungu akamjibu. Mungu anatutakia wamama tupige magoti kama Esta ili aweze kutukumbuka na kutubariki. Mungu anawatakia wababa, kumbukeni namna mumepewa amri kubwa ya upendo. Katika amri zote neno la Mungu limesema limefungwa, lililo kubwa ni upendo, na ninyi mumepewa amri kubwa ya upendo, kuwapenda. Kumbe Mungu awasaidie ili muweze kutimiza hii amri ya Mungu bila kuikosea, na Mungu atakwenda kuwapatia zawadi. Tusipozimia mioyo, Mungu atatuzawadia. Basi ilikuwa ni salamu hiyo ambayo tumeweza kupewa na mwenye kazi Mwenyezi Mungu. Muipokee kwa amani na furaha. Shalom, shalom. Ilikuwa ni sauti ya Jesus is coming soon. Amen.